Taarifa, ngoma inaitwa X harudiwi.
Huwezi kurudi wewe.
Eh, yake ABDU KIBA akiwa na D Voice.
Yeah.
Bonge moja la ngoma. Hivi ulitarajia usikie yani hii collab za design hivi hivi karibu?
Bana bana. Mimi nilikuwa naisubiri kwa hamu sana ile collab ambayo tuliona kama inakwenda kutokea na Mbosso.
Okay.
Umeelewa bana? Tulihisi na mimi matarajio yangu niliona kabisa hiyo ndio ingekuwa ya kwanza kabla ya nyingine zote. Lakini pa, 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 pa. Hii hapa, lakini tuko vizuri. Sio, umeelewa? Labda atuambie ABDU KIBA nini, kwa nini imeanza hii wakati tulitarajia tuliona ile na Mbosso, na Mbosso tuliona kabisa alikuja mpaka studio.
Sababu ya kwanza na wimbo huu ni kwa sababu ya kuheshimu maamuzi ya Mbosso.
Okay.
Mbosso tupo kwenye process za kutaka kurelease ule wimbo. Akaja na mpango wake kazi kwamba anatakiwa kuachia EP yake ya Room namba 3.
Okay.
So kwa heshima na kwa sababu najua kuna kitu bado anataka kuwaaminisha Watanzania anacho na I know Watanzania wanamwamini. So mi sikuwa na sababu ya kubisha wala kukataa, kwa sababu naamini pia kupitia yeye, kupitia kipaji chake na kazi yake. Mi nikampa go ahead afanye hiyo Room namba 3 kwa wakati ambao yeye anataka kutumia kwa promotion, kwa everything, kutoka nafasi moja mpaka kufika kwingine, kwenye kupeleka EP yake anapotaka kupeleka. Kwa sikuwa na sababu ya mimi kupinga. Tena sio kwamba mimi nina muziki ule tu ambao nimefanya naye. Na miziki mingi, lakini nilikuwa nataka kurudi na aina ya mabadiliko kidogo ambayo kila mtu atamshangaza. That's why sikuona haya wala aibu. Nilimpigia tena simu Diamond kwa sababu hata ruksa ya kufanya nyimbo na Mbosso aliitoa Diamond.
Okay.
Na hii pia ya pili ambayo nimefanya Aliitoa pia Diamond.
Na D Voice. Okay.
So nilimrudia tena yeye nikamwambia bwana, mimi niko miongoni pia wa kutaka kutambulisha EP yangu. Nikamwambia kwenye EP yangu nadhani kuna mziki utamisi. Hususan ambao huu tumeuzaa sisi wa Tanzania. Wa Singeli, na wewe una msanii mzuri hapo ambaye anafanya Singeli. Mimi namhitaji. Akaniambia umepata bado kupokea maagizo, nitamwachia Santos, nitadili na msanii. So that's why umeona nimerudi tena tofauti na aina ya wimbo wa Singeli ambao nimeimba na D Voice.
Ugumu kwa watu ambao sio.
Ngoja. Mimi natamani hiyo moment ambayo kuna watu wanaweza kumpigia simu Mondi asiokote miaka 2. Na watu wengine huko mtaani zilizopo zile za kaka yako kushindanishwa na Mondi, wengine wanachukuliwa kama hapa katikati kuna uadui.
Vita ni kubwa.
Vita ni kubwa. Wewe kikawaida wewe unaongea na Mondi sana kwenye simu na hivyo ulivyompigia. Tunatamani kujua ni reaction yake ilikuwaje. Kwa sababu huko mtaani mambo ni mengi.
Mene mene.
Uzuri huko hapa ni kwamba unaweza ukatu
Yani kitu ambacho kipo, mimi Diamond mwanangu wrong time, wrong time ago. Yani hii game ya muziki mimi na yeye tumeianza pamoja.
Okay.
Yeah, tumeianza pamoja mguu mosi mguu pili. Ila safari ya muziki unajua inakuwa iko kama ina roundabout, kuna wakati kila mtu anachukua Njia yake.
njia yake.
Kutoka kwenye kuchukua njia yake hapo ndo kukaja kwa kuja kwenye sehemu ya matabaka ya ushindani kuwa mkubwa, mambo yakawa tofauti. Lakini haikuwa na sababu kwamba tutashindwa kuzungumza au kimawasiliano, kwa sababu pamoja na yote ikitokea tumekutana hata zile za kimya kimya, pub saruti pub hai, zilikuwa zipo. Ikaja baada ya kuwa tunawasiliana kwa mitandao. Siku ambayo nilifika kwake ndio siku ambayo nadhani aliniambia bwana, kule tutakuwa tunaongea sana, tena sio sehemu ambayo mimi napita pita sana. Sometimes kama unataka kunicheki, hii ndo namba yangu ambayo mimi naokota. Ukinipigia mimi naokota, tutakuwa tunabadilishana aina zaidi au jambo ambalo tunataka kulifanya kwa pamoja. Na sio mara chache Diamond kanipigia sana kuongea mambo ya kazi mengi ambayo tumeyazungumza yako ambayo tumeconfirm, mengine ambayo tukaachana nayo. So tunapigana simu, tunaongea, tunasalimiana kwenye mitandao au aidha call to call. So yeah.
Kwa watu wasiojua, wasioelewa. Diamond ni mtu aina gani ambao sisi huku wadau huwa tunadhania maybe yuko hivyo. Wewe unamjua Diamond ni mtu aina gani?
Kwangu mimi ni mtu wa kawaida kwa sababu ambazo mimi niko nazo. Kwa sababu Mimi naweza nikasema nataka kumpigia, nataka kumpa hai, au sometimes yeye mwenyewe pia anaweza akatokea tu kwenye message huko utasikia, "Oh Singo." Naambia niambie Simba. Inakuwaje fresh, mbona kimya? Tupo. Ah, basi poa, hai tu. Zinatokea kama hizo. Kwa hiyo mimi kwa sababu namfahamu from the beginning. Mimi kwangu namchukulia ni rafiki tu, good, good friend, msanii mzuri ambaye nipo naye kwenye interest. Haijalishi tumetokea wapi mpaka hapa tupo, ndo maisha ambayo tunaishi.
Unajisikiaje kuona kwamba mtu huyu ambaye wewe ni mwanao, mshikaji wako, lakini haelewani na brother?
Unaona uhakika waelewani na brother?
Ndo taswira ambayo tumejengewa sisi wa Tanzania tunaiona hivi. Hawapikiki kabisa.
Ibaki kuwa sehemu ya taswira, kwa sababu mimi siamini kama hawaelewani. Wale ni wasanii wakubwa ambao wanapeperusha hii bendera. I don't think so kama iko kitu kipo. Tunabaki nacho tu kwenye taswira nyingine kama let's say unadhani wachezaji wa Simba na Yanga hawaongei?
Ah, wale wanapiga hela wale.
Tunapata shida sisi kwa mafanzi. Nikikukuta umevaa nyekundu, mimi nimevaa njano, tunakiwasha. Lakini wachezaji wanatokea, wanapeana hai. Na ukitaka kujua love ipo before hata mpira kuanza, ni lazima usalimiane. Kwa kuna vitu vingine mimi siwezi kuvijua kiundani zaidi kwa sababu Ali ndo msanii wa kwanza kumruhusu Diamond afanye kazi Sharobaro. Pamoja ya kuwa kwamba yule baada ya kukua, baada ya Diamond kukua akachukua aina akachukua nafasi yake ya maisha yake kutaka kudili kivyake. Haiwezi kwa sababu kwamba hicho anaweza akawa hawaongei. Mimi siamini. Mimi naamini kuna sehemu wanakutana wanaongea.
Wanapiga story fresh.
I don't know, but itakuwa wanaongea tu.
Kwa sababu kwa maelezo ya Baraka Da Prince aliwahi kusema kwamba yeye kisa tu cha kwenda kucomment Simba ni kwamba ilizua mjadala mzito sana na ndio kawa chanzo cha ugomvi wake na Alikiba.
Sitaki kuzungumza kuhusu Baraka The Prince. Tuzungumze mimi na vingine na vingine, kwa sababu sioni sababu ya kumzungumzia Baraka Da Prince kwenye swala la comment.
Okay.
Kama comment Diamond mwenyewe kashakuja kwangu kucomment, mimi nishaenda kwake kucomment.
Kwa watu wasiojua, kuna ugumu kiasi gani kufanya kazi na wasanii wa WCB?
Ugumu hakuna kama utakuwa umefuata protocol. Protocol ya kwanza unaipokea kwa CEO ambaye Diamond. Diamond itategemea na kupokea wewe kwenye engo gani. Kama hamna aina zozote ambazo mshawahi kuishi sidhani, kwa sababu yeye najua anatumia sana pesa kwa wasanii wake. Kwa ni lazima akupe aina ambazo za mikataba ambayo anataka kufanya kazi na msanii wake. Alhamdulillah, mimi mara zote ambazo nimemwambia nahitaji nafasi, hakuweka sehemu yoyote. Kaniambia Singo, wewe ukisema tu mimi nitafanya. Kwa hiyo anakuwa anaacha maagizo. Kwangu namshukuru Mungu mwana.
Ni mwana.
Bwana, ukisikia mtu anasema mafanikio ya Abdu Kiba kimuziki yanachangiwa na ukubwa wa jina la kakake Alikiba, inakuwa na ukweli kiasi gani?
Yeah.
Ukweli upo tena ukweli haupo. Kwa sababu ukizungumzia Kiba umetuzungumzia mimi na Ali, labda na kitovu chingine ambacho tuko nacho nyuma ambao ni wadogo zetu au vizazi. Sisi sote tumekuzwa na sanaa ya muziki na tuna share jina la Kiba. Kuna kipindi Ali alikuwa amenyamaza kimya kabisa kwenye muziki almost miaka 3 sijui 4. Mimi ndo nilikuwa nasikika over the world. Hapo na mimi itasemwa nini? Kipindi yake kanyamaza. In short kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu nafasi alotupa na pumzi tunayoitumia. Sisi hatuishi kwenye matabaka, sisi tuna love sana. Kwa ile love mimi sioni shida yangu kumwambia kaka. Sometimes na yeye au ni shida mimi kuniomba mawazo kwa ambacho anataka kukifanya au anahisi akinifanyia kitakwaje. Kwa ni kusaidiana ni sehemu ya maisha tu.
Kuna zile story kwamba wewe unaandikiwa na Alikiba, kwamba Alikiba akiwa na ngoma zake zile ana select hizi za ziada ndo anampa Abdu Kiba apige. Zina ukweli kiasi gani?
Kuandikiwa kwenye tasnia ya leo ndo sanaa. Tulipotokea sisi tuliokuwa tunawasikiliza watu kama kina Snoop Dogg, Brother Dulu Sax, Na watu wengine huko. Unajua vichwa vyetu sisi tunafanya vitu vingi sana ambavyo haturuhusiwi kufanya hivyo vitu. Mimi naruhusiwa kuandikiwa mziki na kuimba tu kwa sababu mimi nina talent ya kuimba. Ila kwa sababu sisi wa Afrika hususan Tanzania tunajicomment kwenye kila engo.
Tunataka kufanya kila kitu.
Vichwa vinauma, tumeimba, tumetunga miziki toka huko way back mpaka leo. Kupewa mziki inabidi ushukuru kwa sababu kuna muda wewe ulivyokuwa navyo Tanzania wamechoka kusikia. Wewe kila siku ubadiliki kwenye tenzi. Ukipokea tenzi ambayo utahisi ina kitu, hauna sababu ya kukataa. Kwa hiyo unamaanisha kuwa kwamba Ali kunipa nyimbo au kunitungia wimbo sio kosa. Ni nafasi yake kwanza kama kaka, ni nafasi yake kama msanii mwenzangu. Pia vile vile hata mimi kumpa yeye wimbo na kuutunga ni nafasi yangu. Kwa muziki wa leo kupewa wimbo, kutungiwa wimbo sio sehemu ya shida, kwa sababu Watanzania wanataka mabadiliko. Tenzi zangu mimi ni lazima zitakuwa tofauti na tenzi zako. Njia zangu zitakuwa tofauti na njia zako. Kwa hiyo ukipendekezwa zangu ukiimba nadhani zitawafurahisha sana Watanzania kwa sababu utakuwa umebadilika. So yeah.
Ambayo sio ubaya.
Kama ulivyosema kuna miaka kama mitatu minne Alikiba alipiga kimya au aliendelea kufanya muziki.
Yeah.
Alikiba alivyokuja kurudi, wewe sasa ndo kachukua ile nafasi yake ya kuwa kimya, maana ile kutoa ngoma yani consistency haikuwepo kabisa. Unaweza ukatoa ngoma moja ukakausha we.
No, nilikuwepo jukumu ambalo mimi nililiona linastahiki kwa kaka. Ni lazima umrudishe akae kwenye heshima ambayo alikuwa nayo, kwa sababu naamini Watanzania wanaamini sana kwa Alikiba. Pia wanaamini sana kwangu. Kwa ile nafasi ya mimi kutoa nyimbo, yeye anakuja back to back, nilikuwa ni sehemu ambayo anatakiwa akae tena kwenye rotation kwa sababu ameondoka kipindi watu wanamiss.
Watu wanamhitaji.
Watu wanamhitaji. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima ile nafasi iwepo. Hata hizi kwenye hizi label zetu tunavyoishi. Kuna muda bwana unaambiwa kuna miezi mitatu au miezi minne sisi tunadili na msanii huyu tu kumsimamisha. Kwa hiyo nyinyi wengine inabidi msubirie. Kwa mimi ni nani kumwacha bro asogee pale? Ni sehemu ya maisha. Kama ndo nilivyorudi hivi nimerudi, kwa tunaanzia hapa.